Yakunu ba'da al-maut. Kuamini siku ya mwisho ni kuamini yale yanayokuwa baada ya kufa. Min fitnati al-qabr, kuamini fitna ya kabrini, kwamba watu wataulizwa huko kabrini kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wataulizwa kuhusiana na Uislamu, wataulizwa kuhusiana na Mola wao Allah tabarak wa taala, wataulizwa kuhusiana na fitna wa adhabihi, na kuhusiana na adhabu ya kabrini, mtu anabidi aamini, wa naimihi, kuhusiana na naim ya kabrini, zile neema ambazo mtu anazipata kabrini akiwa ni mwema atakuwa anapata naim, na ule mujarrad wa mtu kufa anaanza kupata neema. Mujarrad wa mtu kufa anaanza kupata nini? Anaanza kupata neema. Lakini si hivyo tu, mtu aamini, thumma ma yakunu ba'da dhalika min al-umur, kisha mtu aamini baada ya yale yanayokuwa baada ya kaburi katika mambo yale mambo ambayo yanakuwa baada ya kaburi, inabidi mtu ayaamini. Min al-ba'th wan nushur, katika kufufuliwa, kwamba watu watafufuliwa siku ya kiyama, wal qiyam baina yaday rabbil alamin, na kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal hashr wal hashi wal mawazin, kukusanywa, watu watakusanywa katika saidi wahid, katika uwanja mmoja. Naona waovu, watu wema, wote watakusanywa. Wal mawazin, kuamini mizani, mizani ambayo itawekwa siku ya kiyama na watu watahesabiwa, itapimwa amali zao, watapimwa wao wenyewe. Kuamini suhuf, vile vitabu ambavyo watu watapewa. Kuna watu ambao watachukua kwa mkono wa kulia na kuna watu ambao watachukua kwa mkono wa kushoto. Wal jannatu wan nar, kuamini janna na pepo, yote hayo mtu yaamini, wa ghairiha, na mambo mengineyo yote hayo yote yanaingia katika al-iman bil yawmi al-akhir. Al-iman bil yawmi al-akhir ala darajatayn, kuamini siku ya mwisho ina daraja mbili, ina ngazi mbili. Ngazi ya kwanza ambayo mtu anatakiwa awe nayo na kwamba haifai kuiacha hii ngazi ni imanun jazim. Imanun jazim ni ile imani ya kukata moja kwa moja, imani ya kukata, imani ya kukaza, imani ya kukata na imani ya kukaza. Yani awe na imani ameikitisha katika nafsi yake, katika moyo wake. Wa huwa alladhi la yaqbalu imanun illa bihi. Hii imani ya kukata ni ile imani ambayo mtu imani yake ya kumwamini Allah haiwezi kukubalika isipokuwa kwa kuamini imani hii. Yani lazima mtu awe ni mwenye kuamini imani kama hii. Fala budda likulli wahidin ay yujzima bil imani bishay, haina budi mtu aamini na akate moja kwa moja katika nafsi yake kukiamini kitu ambacho anatakiwa kukiamini, ambacho kimekuja kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Fala yaqa'u fi nafsihi shakkun, isiingie katika nafsi yake shaka juu ya kukiamini kitu hicho. Fala yashuku fi wujudi alhisab wal-iqab, mtu asiwe na shaka juu ya uwepo wa hisabu na adhabu. Ina maana mtu akate moja kwa moja kwamba siku ya kiyama na kwamba mtu akifa imma kutakuwa na hesabu lazima itapatikana na kwamba watu wataadhibiwa, baadhi ya watu. Tumefahamiana hapo? Kwa nini? Kwa sababu hii ni katika mambo ambayo Qur'an na Sunna imeyasema kwamba kuna kuhesabiwa, lakini vile vile kuna kuadhibiwa. Faman shakka au irtab, mwenye kushuku akawa na shaka akawa na raib, la yakunu mu'minan, akiwa na shaka katika hilo hatakuwa mu'min. Wala yuqbalu minhu amalun, na wala hakuna amali kwake itakayokubaliwa. Kwa nini? Kwa sababu ukipinga jambo moja katika imani billahi ni kama umezipinga nini? Umezipinga zote. Tumefahamiana hapo? Mwenye kuipinga asili moja katika asili za imani basi atakuwa amezipinga nini? Amezipinga zote. Mwenye kumkataa mtume mmoja katika mitume aliyowateremsha Allah ni kama vile amewakataa mitume wote. Mafhum? Adarajatu thania, daraja ya pili, imanu rasikh. Imanu rasikh ni imani ambayo ameiweka katika moyo wake.
Imanu rasikh ni imani ambayo ameiweka katika moyo wake. Wa huwa al-imanu al-mutamakkinu min al-qalbi, wa huwa al-imanu al-mutamakkinu min al-qalbi, ni imani iliyomakinika min al-qalbi, katika moyo, kaiweka moyoni. Al-imanu al-mutaammiq fi nafsi, imani ambayo imezama ndani ya nafsi yake. Alladhi yastahdhiruhu al-abdu fi al-munasabat, ni ile imani ambayo mja anakuwa anaihudhurisha katika munasaba mbalimbali, wa fil ahwali, na katika hali mbalimbali, wa fil a'mal, wa fi al-a'mali, na anakuwa anaihudhurisha katika matendo yake anayoyafanya, yao ya khairi au yao ya shari, anaihudhurisha ile imani. Wa fil umuri, na anakuwa anaihudhurisha katika mambo mbalimbali. Bihaythu kullama arada an yuqaddima, bihaythu kullama arada an yaqduma ala shay'in, pale ambapo mwanadamu anapotaka kujiendea jambo, tadhakkara al-imana bil yawm al-akhir, anakumbuka imani ya siku ya mwisho. Akitaka kuliendea jambo la khairi katika ibada, katika swala, anakumbuka kuna siku ya mwisho, kwa maana anatakiwa aswali swala kwa ufanisi. Kwa nini? Kwa sababu atakufa, anatakiwa kulipwa kuhusiana na ile swala. Akitaka kufanya maasi, ile imanu rasikh inamkumbusha yale yanayokuwa baada ya mauti katika moto. Anamwogopa nani? Anamwogopa Allah tabaraka wa taala, anarudi. Right? Anarudi. Akitaka kufanya jambo la khairi, anakumbuka thawabu na janna, anaendelea, analifanya bil ihkam, analifanya kwa ufanisi. Akitaka kufanya jambo la shari na jambo la maasi ya kumwasi Allah, anakumbuka yaumul akhir kwamba kuna moto na kuna adhabu, kuna jua kali. Hapo sasa yatawakaf, ana stop sasa, anakuwa hafanyi yale maasi. Ile adhabu anayoikumbuka kwa Allah kwamba ipo na watu watakayopata ni watu wa maasi, inamzuia kulifanya jambo la maasi. Fatajiduhu fi kulli yawmin, utamkuta kila siku yasta'iddu lil yawm al-akhir, anakuwa anajiandaa, yuko katika maandalizi kila siku, yeye yuko katika maandalizi ya kujiandaa kwa ajili ya safari ya kwenda akhira. Alistidadu liyawm ar-rakhil ila al-akhirah, anajiandaa siku ya safari ya kwenda akhira, kila siku yuko katika maandalizi. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, amma sayaquluhu ashabu hadhihi daraja, kuhusiana na yale ambao watayasema watu wa daraja hili. Yani siku ya kiyama Allah kishawapa mambo yao mema, hawa watu wa daraja hili watasema, inna kunna min qablu fi ahlina mushfiqin, ay khaifina min adhabi rabbina, hakika sisi tulikuwa huko duniani tukiwa kwa watu wetu, kwa ndugu zetu, mushfiqina, tunaogopa. Right, sisi tulikuwa tunaogopa, tukitaka kufanya jambo la maasi tunaogopa, tukitaka kufanya, tukitaka kukataa, tukitaka kuacha jambo la wajibu tunaogopa, tukitaka kufanya zinaa tunaogopa, tukitaka kufanya kula riba tunaogopa, tukitaka kuasi wazazi wawili tunaogopa, mushfiqina, tunaogopa, tunaogopa adhabu ya Mola wetu. Sasa tulipokufa sasa, famanna Allahu alaina, ikawa sasa hiyo ndio sababu Allah subhanahu wa ta'ala akatupa neema. Allah akatupa neema kwa sababu ya hofu yetu ya kujiandaa mara kwa mara huko duniani. Wa waqana adhab samum, Allah akawa ametuepusha, Allah akatuepusha na adhabu ya samum, adhabu ya moto wa jahannam, adhabu ya joto, ile harara, joto kali ambayo inapatikana katika moto wa jahannam. Sababu yake ni nini? Sababu walipokuwa wakitaka kufanya maasi wanaogopa. Tumefahamiana ikhwata? Yani wao walikuwa wanastahdhir yawm al-akhirah, kwamba siku ya kiyama itakuwaje. Leo hii ya ikhwata, mathalan mtu mathalan Ufikirie mathalan umeshika simu yako unataka uliangalie jambo la haramu. Kwa mfano malakul mauti anakuja kuchukua roho, unafanya jambo la haramu. Right? Au mtu anafanya zinaa na malakul mauti akaja akamchukua katika hiyo hali. Yani katika hiyo hali hiyo malakul mauti akaja akaichukua roho yake. Hiyo si suul khatima? Fi suul khatima, alaysa kadhalika? Sasa lazima kabla ya kutangulia kufanya maasi, hebu kumbuka kwamba kuna nani? Kuna Rabbul Izzati wal Jalali. Ogopa. Lazima tuogope, tustahdhir hii nini? Hii daraja, imanu rasikh. Hii ni imani ambayo unaingiza katika qalb, katika moyo wako, kwamba muda wowote unaweza kaondoka. Pia angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuja kueleza katika aya nyingine. Kwa hiyo fal khawf min al-adhab, kuogopa adhabu fi kulli halin wa waqtin, katika kila hali na wakati, yurithu alistidad al-yawm al-akhir. Hii inarithisha katika moyo kwamba mtu katika kila wakati ujiandae na nini? Na yawm ar-rahil. Ujiandae Sheikh. Lazima kila wakati ujiandae na siku ya kusafiri kwenda kwa nani? Kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika ile siku ambayo yawma la yanfa'u malun wala madha wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku hiyo mali haitomfaa mtu wala watoto hawatomfaa mtu. Yani kusema kwamba ya Rabbi mimi na watoto 100 na watoa fidia wote waende, mimi ya Rabbi niokoe na moto. La. Ya Rabbi mimi na mali, nilikuwa na mali duniani nyingi tu, naitoa kwa ajili yako, basi mimi nikomboe na moto. La, la yanfa'u malun wala banun. Bali si hivyo tu, hata ukitoa dunia nzima, hata utoe dunia nzima haiwezi kufaa, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule atakayemjia Allah kwa moyo uliosalimika. Tufanye ibada wakati tunasoma hii, wakati tunasoma hivi hivi tunavyosoma hivi, usisubiri kwamba ibada nitazifanya nikiwa shekhe, usisubiri kwamba ibada nitazifanya nikiwa baba au nikiwa mama au nikishamaliza. Abadan, hapa hapa unasoma unafanyia kazi. Tumefahamia hapo ya ikhwata, unasoma hapo hapo unafanyia kazi. Hii kujiandaa ni yaumur rahil, si masala ya tunayasoma tunayaacha katika daftari au tunayaacha katika vitabu. Abadan, sisi tuna haki, sisi wasemaji, makhatibu, maduati, masheikhi, sisi wanafunzi talabatul ilmi, tuna haki ya kuyafanyia kazi kabla ya waumini wetu. Tufanye ibada sana. Yule masahaba alipokuwa na ile kathratu alistidadi liyawm arrahili, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamtazama akamwambia, omba unachotaka, naambie unataka nini? Angalia, yeye anataka sasa, kwa sababu anajua huko akhira yaliyokuwa akhira ni makubwa, yaliyokuwa akhira ni makubwa, anajua huko akhira si jambo la mchezo. Akaona hapana, ngoja tu, tungekuwa sisi tungesema ya Rasulullah nataka dhahabu. Mtume anakuombea unapata dhahabu, alisa kadhalika anakuombea unapata utajiri. Ya Rasulullah niombee mimi nataka niwe tajiri, niwe na magari, niwe na mafarasi, niwe na kadha. Kwa nini unataka uwe tajiri? Mtu labda akadanganya akaweka uongo kidogo akasema nataka nitoe fi sabilillah, si ndivyo? Unaweza kusema ka uongo fulani hivi. Lakini yule sahaba alipoambiwa kwamba aombe, akasema ya Rasulullah uridu murafaqataka fi madha fil janna, nataka tuwe pamoja peponi. Kwa maana anakumbuka, anajiandaa huyu na yaum arrahil, anajiandaa na siku ya kusafiri, siku ya safari ya kwenda akhira. Sasa nataka niwe na amani kwamba huko akhira nitakuwa na amani. Mtume akamwambia hivi, aina ala nafsika bimadha, aina ala nafsika bikathrati sujud, isaidie nafsi yako kwa wingi wa kuswali. Swali sana, swali sana. Je, hapa mradi wa swala ni swala za faraidh?
Ni salatu al-fajr, salatu adh-dhuhr, salatu al-asr, salatu al-maghrib, salatu al-isha. Mradi wake ni nini? Mradi wake ni an-nawafil. Sasa anawashangaa wanafunzi sana kwamba swala inapoadhiniwa mnakaa baadaye ndio mnaenda kutawadha. Kuna wanafunzi mashallah alayhi, sunna sunna, Allah awaendeleze katika hilo na wadumishe zaidi na zaidi na zaidi. Lakini kuna wengine wallahi wanapoaya kila siku, wao ndio wachelewaji wakubwa. Na Allahu alam, kuna wanafunzi hata kablia na baadia hawasali. Sasa kama usali kablia na baadia huko hapa hivi, utaisali ukienda nyumbani kweli? Utaisali ukienda nyumbani? Sasa nasallallahu azza wa jalla ay yahdiyana ila alhaq. Allah tuondolee uvivu, tusali sunna. Semeni amin. Pia Allah subhanahu wa ta'ala anawaelezea watu wa hili daraja. Daraja la nini? La imanun rasikh, ambao wao wana imani wameiweka katika moyo, wanafanya istihlar, wanakuwa wanahudhurisha masala ya akhira, wanajiandaa na akhira kila wakati, kila wakati wanajiandaa na akhira. Allah anasema fa amma man utiya kitabahu biyamini, na ama yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, anakipokea kitabu chake kwa mkono wa kulia, fayaqulu ha umqra'u kitabiya, ay khudhu waqra'u kitabi, atasema kwamba chukueni, chukueni kisomeni kitabu changu, kwa maana ana furaha, ana furaha na yale yaliyoandikwa katika kile kitabu. Kwa nini ana furaha? Na kwa nini amepewa kitabu chake kwa yamini, kwa mkono wa kulia? Anasema inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi nilikuwa na yaqini kabisa huko duniani. Inni dhanantu ay inni ayqintu fi dunya, mimi nilikuwa na yaqini, kuntu mutayaqinan fi dunya, nilikuwa na yaqini kabisa anni mulaqin hisabia, kwamba mimi nitakuja kuipata hesabu yangu. Yani kwa maana kana yastahdhiru madha, kana yastahdhir yawm ar-rahil, kana yastahdhir umur al-akhirah, alikuwa akihudhurisha katika nafsi yake mambo ya akhira, kwamba ipo siku atakuja kupewa nini, atakuja kupewa kitabu. Kwa maana nini faida yake nini hapo? Faida yake alipokuwa akitaka kufanya maasi anatulia, hapa sifanyi. Kwa nini? Kwa sababu litakuja kuandikwa kwenye kitabu changu. Kwa hiyo maasi yakiandikwa kwenye kitabu inaweza ikawa ni sababu ya nini? Ya kupewa kwa mkono wa kushoto. Kwa sababu imekuja amma man utiya kitaba bimadha bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabia. Kwa nini usipewe kitabu chako wakati umefanya? Kwa nini usipewe kitabu chako wakati umefanya? Kitabu wewe umefanya na kila mmoja ameandikwa matendo yake. Yule aliogopa amefurahia kitabu chake kwa sababu alifanya istihdhari, alikuwa anahudhurisha yale anayofanya kwamba siwezi kufanya maasi kwa sababu najua nitapewa kitabu na ninaogopa kitabu changu yasije kaandikwa mambo mabaya. Akawa anafanya taat ili kitabu chake apewe kwa mkono wa kulia na kitakuwa na mambo ambayo anayapenda watu wayasome wayaone. Mfano wake ni kama mathalan umefanya mtihani, ukafanya mtihani ukapata 100, karatasi unaificha. Mkiweka karatasi unaificha, unaifanya hivi, unaiweka huko kwenye nani? Right? Unaificha. Lakini ukikuta kuna 5 ya Kiarabu, ukikuta kuna 0, kuna 5 ya Kiarabu imewekwa pale, unafanya unaishika hivi, alafu unaenda kuiangazia pale, unaanza kulalamika, unaanza kuangalia labda kuna swali mwalimu hajalisahihisha vizuri. Tumeelewana ikhwata? Kwa hiyo al-amala al-amala, tufanye matendo ambayo ni mema ili tupate saada ya dunia wal akhirah. ويدخل في الإيمان باليوم الآخر الإيمان بأشراط الساعة. Inaingia katika iman kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, yani kuamini siku ya mwisho, kuamini pia zile alama za kiyama.
Wa hiya al-alamatu sughra wal alamatu wa hiya al-alamatu sughra wal alamatu al-kubra, ni zile alama ndogo na alama kubwa zote mtu anatakiwa aziamini, zinaingia katika dhimni ya kuamini siku ya mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fahal yanzurun, hivi hawa wanaopinga almukadhibun, yani hal yantadhuruna haula almukadhibun, hivi wanasubiri hawa ambao wanakadhibisha, wanaokadhibisha mitume na kukadhibisha siku ya mwisho, illa saa, hivi wanasubiri kiyama, antaatiyahum baghta, kwamba kiwajia ghafla, mara wanaamka wanakuta kiyama hicho kinasimama. Waqad jaa ashratuha, hali ya kuwa alama zake zishakuja. Na miongoni mwa alama sughra za kiyama ni mab'athu nabii sallallahu alaihi wasallam, kutuma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa alama za saa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba bu'ithu was-sa'atu kahatain, naona akawa ameashiria kwa vidole vyake viwili, kama mimi nimetumwa na kusimama kiyama kama vile ukaribu wa nini wa vidole viwili, kuonyesha kwamba kiyama kiko nini yaifuata, kiyama kiko karibu Sheikh, kiyama kiko karibu alhabib. Kwa hiyo tujiandae na kiyama. Kwa hiyo kiyama ambacho watu wamehaidiwa, wale wanaokipinga kitawajia baghta, kitawajia baghta, na alama zake zishapatikana na zishakuwepo. Al-aslu sadis, asili ya sita min usuli al-iman, katika asili za iman, al-iman bil qadar khairihi wa sharrihi, ni kuamini qadar khairi yake na shari yake, min Allah ta'ala, ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal iman bil qadar yakunu bil iman bi ilmi Allah, kuiamini qadar ni kuamini elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa al-ilmu al-azali, ni kuamini elimu ya tangu, kama Allah subhanahu wa ta'ala ana elimu ya tangu. Wal iman bi kitabatihi wa mashiatihi, ni kuamini kitabu chake Allah, kule kuandika kwake Allah ameandika, na mashia yake, ule utashi wake Allah. Wa ijadihi wa khalqihi, na kule kuweka viumbe na kuviumba. Fayaqumu al-iman bil qadar ala arba'ati arkani, inasimama iman ya qadar katika nguzo nne. Wahia, na hizo nguzo, martabatuhu, ni ngazi zake, al-arba'a, nguzo za iman, nguzo za al-iman bil qadar ndizo maratibu madha, maratibu al-qadar, nguzo zake ndo martaba zake. Al-ula, martaba ya kwanza, al-imanu bil ilmi. Al-imanu bimadha? Al-imanu bil ilmi ni kuamini elimu. Wa huwa anna Allah ya'lamu ma kan, ni kuamini kwamba Allah anajua yaliyopita, yaliyokuwa tangu. Wa ma yakun, na anajua yaliyoko sasa. Wa ma sayakunu, na yale yatakayokuja baadaye, yatakayokuwa baadaye. Wa ma lam yakun, na yale ambayo hayajawa. Law kana kaifa yakun, lau kama yanakuwa, lau kama yanafanyaje, yanakuwa. Yote haya Allah subhanahu wa ta'ala anayafahamu. Hiyo ni martaba ya kwanza. Amartabatu thania, martaba ya pili, al-imanu bil kitaba. Al-imanu bil kitaba ni kuamini kule kuandika, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameandika, ameiamrisha kalamu ikaandika. Wa huwa al-imanu bi anna Allah kataba maqadira kulli shay, na hiyo ni kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameandika makadirio ya kila kitu. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna dhalika fi kitabin, hakika yote haya yanayojiri, yote hayo yanajiri yameandikwa, yako katika kitabu, katika lawh mahfuz. Inna dhalika ala Allah yasir, Hakika yote haya kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mepesi. Yote kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mepesi. وجاء عند مسلم عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، ومن صلى الله عليه وسلم amesema، كتب الله مقادير الخلائق، Allah ameandika makadirio ya viumbe. Allah ameandika makadirio ya viumbe kabla an yakhluqa as-samawati wal arda, kabla ya kuumba mbingu na ardhi, kabla ya kuumba mbingu na ardhi, bi 50,000 sana, kwa miaka 50, kwa miaka 50,000, bi 50,000 sanatin, kwa miaka 50,000. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa kila kimoja alishakiandika makadirio yake kabla ya kuumba mbingu na nini, mbingu na ardhi. Kwa maana yote haya yanayojiri Allah subhanahu wa ta'ala anayafahamu na namna yanavyokwenda. Almartabatu thalitha almashia, martaba ya tatu ni mashia, utashi wa Allah na irada yake. Wa hiya al-imanu bi anna al-umura kullaha bimashiati Allah, nao ni kuamini kwamba mambo yote yanapita katika mashia ya Allah. Right, yanapita katika utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hakuna jambo lolote ambalo linaweza kuendelea katika ulimwengu bila ya Allah kutaka. Hakuna jambo ambalo linaweza kuendelea katika ulimwengu bila ya Allah kutaka. Masha Allahu kan, yale anayotaka ya Allah yanakuwa, wama lam yasha lam yakun, na yale asiyotaka Allah hayawi, yale asiyotaka Allah hayawi. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, na yale mnayotaka hayawi. Wama tashaun, na yale mnayotaka hayawi, illa an yasha Allah, isipokuwa mpaka atake Allah. Yani wewe ukitaka kufanya jambo haliwezi kuwa mpaka Allah atake liwe, ambaye Allah ni Rabbul Alamin, ni Mola wa viumbe wote. Kwa hivyo basi, fanu'minu bimashiati llahi nafidha, tutaamini utashi wa Allah wenye kupitishwa. Yote anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala iliyopita yote tunayaamini. Wa qudratihi ashamila, uwezo wake wenye kuenea wote tunaamini uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala.